Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diva the Boss ya pamoja na H Baba.
Yep. Sawa.
H Baba bwana, H Baba bwana ameweza kufurahishwa na interview ambayo Diva the Boss alifanya na kuwa amesema kwamba unajua H Baba bwana, mwisho wa siku tumekutana naye. Unajua mimi kipindi nahamia pale Wasafi, H Baba aliniona, alianza kunisema mimi na njaa sijui nini, wakati mimi nilikuwa pale Konde Gang, nimekaa pale Konde Gang, nilisupport sana Konde Gang, hamna hela, ni njaa.
Okay. Pale njaa sana zinasumbua.
Sasa H Baba angeendelea kukaa pale angekufa na njaa.
Kwa sababu amekuja Kwa manake inaonekana kule pesa haitoki.
Na H Baba akaja akasema, Diva the Boss, ni kweli mama, njaa.
Kwa manake njaa ndio zimesababisha mimi nikachomoka. Kwa maana unafanya kazi.
So sikia hata Mwijaku naye anasema, tatizo ni njaa ndugu yangu. Yaani mpaka napokea ubalozi kutoka kwa Diamond ni njaa.
Kwa manake inaonekana mwamba pesa haitoki ovyo ovyo kwake. Yaani hatoi pesa kizembe. Hatoi pesa bila kutoa jasho. Mambo ni moto sana.
Bwana tumsikilize hapa Diva the Boss anasema hivi.
H Baba alikuwa anaongea sana alafu tumekutana. Mimi nakumbuka kati na join Wasafi alikuwa sema, oh Diva sijui nini nini Diamond sijui na yeye wana kesi. Mimi nikanamwangalia tu. Kwa hiyo njaa kule itampiga njaa atarudi.
Njaa ndio ilikuwa inamsumbua.
Of course njaa. Kwa hiyo
Juzi kipi ambacho kinafanya useme hivyo kwa Konde Gang hamna hela?
hakuna, mimi nilikuwa Konde Gang na support, hamna hela pale, njaa tupo. Kwa hiyo tunamkaribisha Wasafi ale maisha mazuri.
I say.
Kwa Wasafi wenyewe ale maisha mazuri.
Tunamkaribisha Wasafi.
Business, my dear. Kama ubenefit na kitu, why would you keep on supporting someone ambaye huna benefit yoyote? Yeye alisema hajapata hata cent. I'm the second person, sijawahi kupata chochote pale Konde Gang.
Okay.
Yeah.
Bana, inasemekana.
Kwamba anasema H Baba alithibitisha, lakini pia hata yeye.
Hajapata hata senti. Hajawahi kupata hata senti moja pale.
Sasa mbona alikuwa anasema, yaani wewe ni tajiri.
Wanamsifia labda wanamsifia ili wajue kwamba atatoa pesa.
Harmonize wewe tajiri.
Ni wachache pia mtu ambaye anakuwa ana moyo wa kusupport kwamba huyu jamaa, yani kwanza inatakiwa ujue kwamba kuna machawa. Na chawa hana pesa, ananishabikia mimi kwa sababu anataka kitu fulani. Kwa hicho kitu ukishakijua, kwa hiyo bosi unaweza kuwa unawapa tu watu, hii hapa utakula, hii hapa hela utafanya nini, hii pesa utafanya nini. Lakini kama hauamini katika uchawa, hauamini katika issue kama hizo, maana wataendelea tu hivyo hivyo kupambana, kuteseka, kujinini, lakini mambo ni moto. Hatari sana.
Unaona bwana. Sasa Diva baada ya kusema hivyo, H Baba akaja akasema, umeongea pointi sana dadangu Diva the Boss. Njaa itaniua kwa kweli. Najuta na hii njaa nilionayo. Sijui nitashiba wapi. Asante sana kwa mawazo mazuri. Nimekupenda bure Diva the Boss. Ukweli umeweka mtu huru. Umejua huku hakuna hela. Wewe dada wewe usinichonganishe na wasionipenda. Anasema kwamba tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 dukuduku lote nalitoa. Lakini hapa maana kashakubali kwamba kule
Kesho kutwa. Hakuna pesa, njaa. Lakini HARMONIZE kamkazia kabisa mwamba kabisa kwenye show yake. Hizo nini? Angemweka tu na yeye unajua inaendelea tu kuaminisha kwamba watu huenda pia Chibaba mwanzoni alikuwa aliona kabisa kwamba mimi huenda nikafanyaje?
eti jeshi bwana hataki kumweka.
Nikawepo kwa sababu aliweza kutoa ngoma yake hiyo Tobina. Yeah, aka HARMONIZE kaipost Insta story vitu kama vile, maana yake amesupport. Lakini sasa mwisho wa siku tena hatumuoni kwenye listi, nimeshatoka nyingine, wasanii wengine wameshaongezwa, lakini bado yeye mwamba hayupo. Kwa hicho kitu huenda kinamzidi kumkwaza, hata kama alikuwa na vya kuongea anazidi kuvitafuta mdogo mdogo, ataviongea tu tarehe 4 kama kweli ataongea. Tuishi naye.
Umeingia sasa kwamba kwani jeshi jamani alizaliwa kulisha. Alizaliwa akulishe. Kosa kupambana au ungoje. Anasema kwamba kwani jeshi alizaliwa akulishe. Kosa kupambana uongoje. HARMONIZE achape kazi akulishe. Okay, kwamba uache kupambana ungoje,
Umeshinda kupambana. Ungoje.
ungoje, ungoje. Jeshi apambane afanye kazi aje akulishe wewe. Kwa sababu kwamba kama sio Konde Hata leo hii wengine tungekuwa tukujui brother.
Nani H Baba? Yeah, of course, watu walikuwa wameshamsahau, lakini sisi wa Kongo tunamfahamu. Tulikuwa tunafahamu kuna H Baba, lakini kupitia ngoma ya Uno la H Baba, vitu kama vile vikamrudisha mjini mpaka leo hii H Baba anaongelewa. Hata kama angekuwa anaongea zamani, hata kama angekuwa anaongea asingekuwa ana fact yani zile, anajua yani H Baba ajua nani sasa, ana nguvu gani sasa hii.
Huyu mwingine sasa kwamba tungekuwa tunahadisiwa tuna wahenga kwamba alikuwagepo mkata viuno mmoja hivi anaitwa Chibaba.
Wacheka wakina Jutaxi, washikaji zake na H Baba, lakini mpaka leo hii Jutaxi hajulikani yuko wapi.
Sasa kwamba yani wewe Chibaba bwana, wewe ni mpuzi sana, huna akili mwanaume, mandevu yote hayo unakuwa hauna akili. Sasa unajipendekeza kwa watu, tafuta zako au mwambie basi akupe mimba ili uolewe naye ili upate hela. Mwanaume analialia kupewa bure. Wameingia sasa kwamba pumbavu kabisa wewe. Tushakuchoka dume zima na midevu yote, hata aibu una. Kwanza ushapoteza kwamba kwanza ulishapotea. Konde kakurudisha mjini. Anasema kwamba jitu gani lisilokuwa na shukurani. Anasema kwenda kwanza una msaada gani wewe? Nenda mwana kwenda, hatutaki kwamba hatutaki kututia sisi nuksi. Peleka mikosi yako huko, kwenda mbwa wewe. Kwani wewe ni nani bwana mpaka umshushe jeshi? Hata muungane mia mia. Anasema jeshi ni mmoja tu, hata mumchafue vipi, tupo ambao tunampenda, hawezi kushuka ng'o. Anasema mtangaika kama wadangaji akakosa, kama mdangaji akakosa danga. Chafu kabisa wewe.
Kwa ni mashabiki wa Konde Boy, Harmonize, kwamba hata kama mfanye nini, hata kama muongee vipi, still tunamkubali, tunampenda, tunamheshimu. Hata miaka 100 tutakuwa naye tu hivyo hivyo, mchafueni mchafwezavyo, lakini hataweza kushuka.
Mtegemea cha nduguye siku zote ufa maskini. Tafuta hela nyinyi kazi kwamba tafuteni hela nyinyi na kazi, wacheni kupura wenzenu mawe. Anasema kwamba acheni kupura wenzenu mawe, simtafute zenu na ninyi mwanzo, kwamba simtafute zenu na ninyi mwanzo. Wewe Chibaba, Mwanza wewe Chibaba ndo wa nyumba nyumba kama dera. Sijui maana gani. Mwanzo wewe Chibaba wa nyumba nyumba kama dera.
Yeah.
Unasema kwamba kama ulisema Diamond kwako Mungu, kwa hiyo bidada kapambana, kwamba kwa hiyo mdada kapambana, kapambania ugali wake, ila Mungu adhiakiwi. Anasema kwamba mpumbavu kabisa wewe. Anasema kumfananisha Diva the Boss na kwamba kumfananisha Diamond na Mungu.
Nani sasa? Diva.
Sijui Diva alikuwa anasema kwamba Mungu wangu wa pili.
Sema kama ni Mungu wangu wa pili.